Ni wasaa mwingine tunakutana tena. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia RUN Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Baada ya safari ndefu ya maisha ya kupambania ndoto zake, Phaustin alianza kuishi nusu ya malengo yake na kurudi nyumbani na shamra shamra, akiamini familia yake itafurahi mafanikio yake. Tuendelee pale tulipoishia, ambapo Phaustin alikataliwa zawadi zake na wazazi wake. Sababu ya kukataliwa zawadi hizo ni kutokana na wazazi kushangaa mtoto wao ametoa wapi fedha hizo zote. Kabla hatujaendelea, kwa wewe ambaye unapenda kuandika vitabu mbalimbali ama ni mwandishi wa vitabu mbalimbali, pamoja na wewe unaipenda kusoma vitabu mbalimbali kwa ajili ya kujiongezea elimu, fuatilia Kalipa, download app yao kupitia Play Store. Pia fuatilia kupitia www.kalipa.co.tz.
Je, una maarifa unataka kuwafahamisha au kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki? Cast Life Purpose Academy inakusaidia kuwafikia sio kwa urahisi au gharama nafuu tu, bali kwa wewe kulipwa kwa kulingana na unavyotaka.
Kupitia Cast Life Purpose Academy sasa utalipwa kwa kuwashirikisha elimu na maarifa ndugu, jamaa na marafiki. Hakuna kikomo cha malipo zaidi ya ukomo unaoweka mwenyewe.
Jisajili sasa bure kupitia www.kalipa.co.tz au download app ya Kalipa kwa simu za Android.
Familia ya Phaustin baada ya kushangaa mtoto wao ametoa wapi fedha zote hizo, kilichomsaidia Phaustin alikuwa na mdogo wake alikuwa darasa la 5, alikuwa anajua kusoma vizuri, ndipo alipowasomea wazazi wake passport ya Phaustin na kuwajulisha alikuwa anafanya kazi gani, na wakati huo passport ilikuwa inaandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Ndipo wazazi walipokubali hizo zawadi walizoletewa na fedha walizopatiwa. Kutokana na ratiba ya Phaustin kuwa ndogo, alikaa kwao kwa siku moja tu na kuondoka, na aliwaacha wazazi wake wakiwa na furaha na kujua mtoto wao anafanya kazi gani kwa sasa. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 1999, Phaustin aliondoka nchini Tanzania na kwenda Paris kushiriki mashindano yalikuwa yanaitwa Paris Half Marathon ya kilomita 21 na alishinda nafasi ya kwanza. Alitumia muda wa saa 1 dakika 1 na sekunde 24. Alishiriki cross country ya dunia, yaani mbio za nyika huko Belgium katika kilomita 8 na alishika nafasi ya 5. Lille Half Marathon Ufaransa katika kilomita 21 alishika nafasi ya kwanza. Ivry-sur-Seine Half Marathon Ufaransa alishika nafasi ya pili. Alishiriki mashindano ya mbio huko Ureno katika kilomita 10 na alishinda nafasi ya pili. Kilomita 20 huko Paris Ufaransa alishika nafasi ya 6. Phaustin alishiriki tena cross country 3 mbio za nyika huko Ufaransa katika kilomita 10 na alishinda medali za gold 3, yaani medali ya dhahabu. Baada ya hayo mashindano alirudi Tanzania kwa kufanya mazoezi zaidi, kisha alienda kushiriki Cross Country World Championship huko Switzerland katika kilomita 8. Mwaka 2000 nyota ya Phaustin ilikuwa bado inang'aa kimataifa katika mashindano ya mchezo wa riadha ambapo alishiriki cross country katika kilomita 8 huko Ureno, Lisbon Half Marathon huko Portugal katika kilomita 21 na kushika nafasi ya 4. Nice Half Marathon huko Ufaransa katika kilomita 21 alishika nafasi ya 3. Malmo Half Marathon huko Sweden katika kilomita 21 na kushika nafasi ya 3. Damdam Bridge huko Denmark katika kilomita 21 na kushika nafasi ya pili. Sweden Half Marathon katika kilomita 21 na kushika nafasi ya kwanza kwa kumalizia muda wa saa 1 dakika 3. Vilevile Udine Half Marathon huko Italy katika kilomita 21 na kushika nafasi ya 3. Parma Half Marathon katika kilomita 21 huko Italy na kushinda nafasi ya pili. Alienda Brazil kushiriki mbio za kilomita 15 na alishinda nafasi ya 3. Great Northland huko Uingereza. Hizi mbio zilikuwa za tofauti alizokuwa akikimbia, kwani zilikuwa za kustaajabisha kidogo. Unatakiwa ufukuze mwanamke na umkamate kabla ya kilomita 21 hazijamalizika, lakini mwanamke anakimbia kilomita 5 kabla ya yeye kuanza, na ukimkamata unakuwa umeshinda. Kwa Phaustin, kama kawaida yake, alishinda kwa kushika nafasi ya kwanza. Baada ya hayo mashindano alirudi Tanzania ikiwa bado ni mwaka 2000. Alikaa kwa muda mfupi na kwenda kushiriki mashindano ya World Half Marathon Championship huko Mexico katika kilomita 21 akiwa na mwanariadha mwenzie aliitwa Zebedayo Bayo, ila kwa Phaustin yeye alishinda nafasi ya pili. Cha kushangaza, alikataa kupokea zawadi kutokana na uzalendo aliyokuwa nao.
Unataka kujua sababu ya yeye kutokupokea zawadi na uzalendo huo ni wa namna gani? Endelea kufuatilia makala hii ya Phaustine Baha Sulle. Mimi ni Zahara Abdallah.
Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.